Hakuna yeyote kiongozi, ukuwe governor, ukuwe senator, atapinga maendeleo hapa Kibwezi. Na sijui kama mnanielewa vizuri. Yaani kama unataka kupinga maendeleo, enda ukatafute mahali kwingine. Hakuna yeyote. Nataka governor, hatuna shida na wewe. Lakini mambo ya kuleta complication leo unafanya ati mahoka wafanye maandamano sokoni, sijui unaandika barua ati project kama hujaulizwa isifanyike. Acha hii na naongea ndio isikike kwamba tumeamua tutajenga soko Makindu. Halo, na hizo barua unaandika ati soko ihamishwe Makindu, sijui ipelekwe wote, haitafanyika. Soko itajengwa Makindu. Mnataka ihamishwe ama ijengwe Makindu? Na nataka nitangaze leo kwamba hakuna mtu yeyote ambaye alituma postcard kwa Mungu akasema azaliwe Makindu ama azaliwe Mbooni ama azaliwe Kilome ama azaliwe Mkamba ama azaliwe Mjaluo. Mambo ya kugawanya watu wa Makueni ati hawa ni watu wa Mbooni na hawa ni watu wa Mombasa Road, hiyo lazima ikwishe. Nataka niulize nikiwa mbunge wa Kibwezi West, na musikize vizuri. Wakati Gavana Mutula alipewa mamlaka na Gavana Kibwana, kijana wetu Musyoka alikuwa chief officer, position ya director. Wewe umeingia kwa ofisi unarudisha kijana wetu anaenda kuwa mtu wa kufagia ofisi ya ward administrator. Hiyo ni madharau, sio madharau? Wakati umechukua kiti, nitangaze na munielewe vizuri. Ndugu yake huyu Peter alikuwa director katika Ministry of Health. Wewe unamtuma anaenda kuwa mtu wa hospitali, ati anaenda Kilungu Hospital. Unatoa mtu director anakuwa Kilungu Hospital. Suka kutoka hapa Emali alikuwa director finance, chief officer finance. Unamtuma anaenda kuwa mtu wa kukata risiti kwa soko, mtu ya revenue. Halo, juzi waziri wa afya daktari, ati kwa sababu yeye ametoka sijui wapi, unataka kumfuta kazi, na tunajua kuna wengine wamezembea kumshinda Dr. Musila. Hapana, it is not a crime ati tulizaliwa Kibwezi. Na sisi wote tunalipa kodi. Iki kama itafanyika, I will mobilize my people from Emali to Mtito Andei. Tuseme hii mambo ya makodi ya county hatutalipa.
Kama jioni hii ya leo Mheshimiwa Mwengi hatakuwa amepata barua kutoka kwa Mutula mwenyewe akihalalisha ama akikubali ile soko iendelee na kujengwa, mimi mwenyewe nitakuja kuandamana hapa sokoni Makindu. Hata kule Thika waliandamana, ama sivyo? Kwa sababu ni haki ya watu wa Makindu wapate soko yao, ni haki ya watu wa Kei wapate barabara yao.
Alo bau ni mukonyo ndu mune wa leu tukatate kukilozembete huku na ku na ndikulia tuboye pau abuka salani na
Mwe neno nenu mavinda monthe na tuvoyanĩa Yesu. Thank you very much. Mbesya.
Mwembambisya kwetela
Amene kwate milioni 20 nikenda wizethia wosu niwaendeea. Na pe andu mukunie ko biumwe nenda ni ando.
Milioni 133 tukatala miaka.
And all will be well. Tia ni ndayani ya Mwĩai selector, kazi kwako. Nikia mwaitapo ya wi no mani kwa tongoi maitu na muno wa board ula wanengane kwijumya kwake nondo thukumite nondo ende na kwenda kuthukuma andu meke nafasi kidogo, tuende tukule hapo pamoja na viongozi na wale wengine tukae hapo.